Sura ya 11, nisome mstari wa 4 tu. Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Haleluya. Kitabu kile cha Mathayo, Mathayo sura ya 8, nisome kuanzia mstari wa 5. Hata alipoingia Kapernaumu, akida moja alimjia akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata, amini nawaambia, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Nami nawaambieni ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi, pona saa ile ile. Baba, nakushukuru, yafunue mapenzi yako kwa neno lako. Amen. Saa yote kwa kadiri alivyonisimamisha mahali popote, nimeuona utukufu wa Mungu na nimemwona Mungu akifanya jambo, na Mungu huyo huyo ndiye ambaye nakwenda kumuona mchana huo leo akifanya kazi na akifanya kitu na akifanya jambo katikati ya kusanyiko hili, kwa sababu amenituma na akanipa neno hili. Haleluya, haleluya. Sikiliza maandiko katika kitabu cha Yohana mstari wa 4, tunakutana na kisa kimoja kinahusu kifo cha Lazaro. Kifo cha Lazaro. Wakati Yesu amepewa taarifa habari ya kifo cha Lazaro, Biblia inasema Yesu alichelewa muda wa siku 4, hakwenda kwenye tukio. Na kwa nini hakwenda saa ile ile? Lilikuwepo kusudi la kimungu nyuma yake, kwa sababu inawezekana lile tukio lililokuwa limetendeka la kifo cha Lazaro, angeenda dakika ile ile alafu akafanya jambo dakika ile ile, watu wasingeelewa, wangesema yamkini Lazaro alikuwa amezimia tu, alikuwa amezimia tu kwa muda mfupi, na ndio maana huyu akaja kuota akampapasa hapa, akaamka kwa sababu alikuwa amezimia. Yesu akasema, siendi wakati hili tatizo limetokea, nataka niende wakati akili za wanadamu zimegoma kufanya kazi, akili za wanadamu zimeshalizia moja kwa moja kwamba sasa imetokea na kwamba tumezika na kwamba hilo limeshatokea na kwamba hilo tukio limeshatokea, na kwenda wakati matanga yanaendelea. Kuna mambo Yesu ameacha kwako, si kwamba hakupendi. Mwambie jirani yako, nyuma ya mambo kuna kusudi la kimbingu. Mwambie tena, nyuma ya mambo kuna kusudi la kimbingu. Mwambie nyuma ya mambo kuna kusudi la kimbingu. Haleluya jamani, amina.
Ya mambo kuna kusudi la kimbingu. Yesu alichelewa muda wa siku 4. Lazaro wamezika. Siku ya kwanza kina Mariamu wanamwangalia Yesu, hatokei. Wanamwangalia Yesu siku ya pili, akina Martha hatokei. Na wale wengine inawezekana walianza kuwashambulia kama wanadamu walivyo na maneno mengi, hawawezi kunyamaza kimya. Wakasema kama alikuwa anawapenda, kama alikuwa anampenda Lazaro, kama alikuwa anawapenda na hawa dada zake, na ni washirika wake, na ni watu wa karibu na yeye, ni watu wamekuwa pamoja naye, mbona hajatokea? Mbona hajaonekana? Mbona amewatelekeza? Mbona? Mtakatifu wa Bwana, sikiliza, Yesu ana mpango wa kukutekeleza wewe. Yesu ana mpango wa kukutekeleza, wa kukutelekeza wewe. Yesu ana mpango wa kukuinua. Yesu ana mpango wa kukubariki. Yesu ana mpango wa kukuponya. Yesu ana mpango wa kuwanyamazisha maadui zako. Yesu ana mpango wa kuwafisha maadui zako. Yesu ana mpango ulio kamili. Hana mpango wa kukuacha. Yesu hatelekezi mtu. Yesu hatelekezi mtu. Watu ndio wanaomtelekeza Yesu. Yesu hatelekezi mtu hata moja. Yesu hatelekezi mtu hata moja. Ndio maana anasema njooni kwangu ninyi nyote mliolemewa na mliosumbuka na mizigo, nami nitawapumzisha. Jifunzeni kwangu, mjitie nira yangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha, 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 raha nafsini mwenu. Siku ile zimepita. Baadaye Yesu baada ya siku ile anawaambia wanafunzi, twendeni pamoja na hali mbaya ya hali ya hewa, ya upepo, ya mazingira, ya kiuchumi, ya nini. Yesu anasema mwanangu twende. Yesu anasema mwanangu twende. Yesu anasema mwanangu twende. Yesu anasema mwanangu twende. Ukiwa na Yesu huna sababu ya kuogopa na kufadhaika na kuteteleka, maana unaye aliye juu ya yote. Sikiliza, wanafunzi walikata tamaa kwa taarifa. Yesu anasema twendeni kule kule walikotaka kumuua. Haleluya, haleluya. Kuna mambo hata kama ni magumu lazima ukabiliane nayo wakati umeweka misingi yako kwa Yesu Kristo, wakati umeweka msimamo wako kwa Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Wokovu sio lele mama, wokovu ni vita, wokovu ni mapambano, wokovu ni milima, wokovu ni kujizatiti, ni kufunga mkanda na kupambana, ni kufunga kibwebwe na kupambana. Hakuna tambarare kwa Yesu, hakuna tambarare kwa Yesu. Kama Yesu alijaribiwa, kama Yesu alipita, na wewe utajaribiwa, na wewe utapita. Kama Ibilisi akaja akamjaribu Yesu, kwa nini Ibilisi asije kukujaribu wewe? Wewe ni nani? Sikiliza, Tomaso ya kuhamisha milima akasema, Petro, Mathayo, Andrea, Bartholomayo, Yohana, jipeni moyo mkuu, twendeni, kama ni kufa tukafe pamoja naye. Kama huyo ni Tomaso, huyo ni Tomaso anasema kama ni kufa tukafe pamoja naye. Haya maisha, hata kama usipotaka kufa, ipo siku utakufa tu. Sasa kama ni kufa, kama ni saa Mungu ameiruhusu, kama ni saa Mungu ameipanga, kama ni wakati Mungu ameuamuru, twendeni tukafe pamoja naye. Unaweza ukasema maneno kama hayo kama Tomaso kwamba twendeni, kama ni kufa tufe pamoja na mchungaji wetu, kama ni kufa tufe pamoja na baba, ili kazi ya Bwana iende mbele.
Amen.
Unaweza ukasema hayo.
Yes.
Tomaso anasema kama ni kufa tukafe pamoja naye. Haleluya. Huduma ya Yesu Kristo. Muulize jirani yako, wewe familia yako iko pamoja na huduma ya mchungaji? Zinapotoka ndani ya madhabahu hii, zikufikie mama, zikufikie baba, zikufikie binti, zikufikie kijana. Baraka za Mungu haziji hivi hivi. Amina. Jamani, amina. Lazima usababishe jambo ambalo Mungu analiona, alafu anaiamuru baraka kutoka kwenye madhabahu yake. Tomaso akasema twendeni. Yesu akamwambia sawa, sio umekubali kwenda? Sasa niwaambie na hivi, Lazaro amekufa.
Anakwenda kuamsha kitu. Kuna jambo ambalo Bwana anakwenda kulifanya, anaenda kulifanya upya. Haleluya. Shetani amekunyanyasa vya kutosha, lakini habari njema ni hii, kuna jambo ambalo Bwana anakwenda kulifanya kwako. Haleluya. Mwambie.